Mkuu wa wilaya Mafia Zephania Sumaye leo amefanya kikao maalum na wazee waliopo katika kisiwa cha Mafia na kujua changamoto wanazopitia, lakini pia na kuwaeleza hali halisi ya uporomokaji wa maadili kwa watoto wao, pamoja na kuwataka kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanazitunza na kuzienzi mila na silka na tamaduni zilizopo katika kisiwa cha Mafia.
Lakini wazee wangu pia kuna changamoto ndogo ndogo za watoto wa shule kupata ujauzito, kukatishwa masomo. Mtoto ana miaka 16. Mimi hapa kwangu ofisini tangu Januari mpaka leo kesi zinazidi 12 za watoto waliokatishwa masomo kwa ajili ya ujauzito mashuleni. Wazee wangu, hili ni janga. Hili ni janga. Kaeni na vijana, kaeni na kina mama, kaeni na wajukuu zenu, mwaeleze kwamba tunahitaji kubadilika. Tunahitaji kuwa na maadili yatakayotuwezesha jamii yetu kutoka chini iweze kukua ikiwa na maadili fulani ili iweze kufikia malengo mazuri. Vinginevyo tutakuwa watumwa wa watu wengine. Tutaletewa wataalamu kila siku kwa sababu watoto wetu shule hawajaenda sawa sawa. Kwa hiyo tujitahidi kujaribu kuongea na watoto wenu ambao ni wazazi saa hizi, naamini watoto wenu wengi ndio wazazi wa watoto wa shule, wajaribu kuongea vizuri na watoto wao na kuwafundisha vema kwamba wazingatie masomo na sio vitu vingine. Kwenye swala la afya tunaona serikali inavyotia kipaumbele. Kwanza kabisa kuna sera ya mwaka 2007, sera ya afya ya wazee iliyotoa ruksa kwa wazee miaka 60 na kuendelea kupata haki ya matibabu bure. Sijui wilaya hii mnapata? Ampati? Imesikika hiyo. Ni haki yenu ya msingi kupata matibabu bure miaka 60 na zaidi. Na halmashauri zimesisitizwa kutenga dirisha kwa ajili ya wazee pale kwenye hospitali ya wilaya pale. Itaandikwa dirisha linatakiwa liandikwe wazee tu, ili mkifika hata msikae kwenye zile foleni foleni, muende mkapate huduma za matibabu bure. Nafikiri kuna usajili, huwa wanasajiliwa. Na angekuwepo DMO angetuambia, lakini kuna usajili tu mdogo, unajisajili basi wanasema unapata exemption au msamaha wa matibabu. Sio kwa matibabu yote kabisa, lakini msamaha wa matibabu, vitu kama malaria, UTI, magonjwa madogo madogo ya wazee, pressure, yote yanatibiwa bure. Labda sasa ukienda kwenye vipimo vya x-ray vikubwa hivyo ndio unaweza kukuta kwenye msamaha vipo, lakini haya magonjwa ya kawaida yaliyo kwenye jamii zetu yana msamaha. Kwa hiyo ni haki yenu ya msingi wazee, ifuatilieni, na mimi nitatoa tamko pale hospitali ya wilaya, dirisha la wazee litengwe, lakini nitamwambia pia mganga mkuu ashughulikie swala la kuwasajili na kuwapa elimu kwamba ni jinsi gani haki yenu hiyo mnaweza mkaipata. Hiyo ni sera ya taifa ya afya kwa wazee wa nchi hii, sio ya Mafia, ya nchi hii. Kwa hiyo hilo pia mpokee kama taarifa basi, kama mlikuwa hampati na mtaanza kupata. Hospitali ile haina shida, nimetembelea, madawa yapo, tuna changamoto ya wahudumu wa afya, lakini tunaendelea kufanyia kazi. Majengo mazuri, tumejengewa majengo pale, kuna ICU, kuna jengo la dharura na kuna jengo la wagonjwa wanaitwa magonjwa mahututi, sijui ICU, intensive care. Kuna ICU, unajua mnaelewa. Kuna ICU pamoja na majengo yale mawili ni shilingi milioni 500 imewekwa pale, lakini vifaa vyake tu ni vya shilingi milioni 500 tena. Tuna vifaa bora kuliko hata Muhimbili, vifaa vya kisasa vipya. Badala ya kwenda kufuata x-ray kupelekwa kwenye chumba, sasa hivi x-ray inakufuata ulipolala kitandani. MRI, CT scan, wakina mama mnajua, za kisasa mno. Tunazo na zimeshafungwa. Kilichobaki watu wanaendelea kufundishwa namna ya matumizi, kwa sababu wataalamu hawa na wenyewe teknolojia inavyoenda lazima ujifunze. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo huduma zinaboreshwa na serikali, na hizi ni jitihada za makusudi za Mheshimiwa Rais. Lakini wazee pia niwaombe katika jamii yetu hii tusisitize vijana umuhimu wa utunzaji wa mazingira, kwa sababu ni sera ya taifa pia utunzaji wa mazingira. Katika vitabu vitakatifu vinaeleza tusipotunza mazingira, mazingira yatatuadhibu yenyewe. Hatutaadhibiwa na mtu mwingine, mazingira yatatuadhibu yenyewe. Kata miti pawe jangwa, mvua inaondoka yenyewe, mpaka upande ingine ikue, adhabu imeitumikia. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo. Lakini nisiwachoshe sana wazee, labda nimalizie kwa kuzungumzia swala tu la maadili.
Ambalo sasa hivi naona kuna ukengeufu mkubwa unatokea. Sisi nyie ndo wazee wa mji huu. Mafia mmeiona tangu ikiwa haijasogea mpaka imefika hapa ilipo. Tuwaombe sana kama serikali, wazee wetu, mkae na vijana kuangalia maadili yao yanaendaje, kusimamia maadili ya watu wa pwani, kusimamia ustaarabu wa watu wa pwani, kusimamia mila desturi za watu wa pwani. Kuna wimbi kubwa limejitokeza na washenzi fulani wanatoa pesa nyingi sana kufadhili upuzi upuzi kwenye jamii zetu. Mnafahamu mapenzi ya jinsia moja yamekuwa ni wimbo sasa hivi kwenye mitandao wapi wapi, lakini haijawa wimbo tu bila sababu. Wapo watu wanafanya hiyo mikakati chini chini, na watu hao wanakaa kwenye jamii. Ninyi kama wazee ni waombe mfungue macho kuweza kuona maadili ya vijana wetu yanakwenda wapi. Fanyeni vikao na watoto na wajukuu zenu kuzungumzia swala la maadili. Taifa lisilo na maadili ni taifa mfu, taifa mfu kabisa. Hapo zamani mnafahamu kulikuwa kuna empire au utawala wa Roma, ulikuwa ni dola kubwa sana hapa duniani. Dola ya Roma ilitawala dunia kwa muda mrefu, lakini dola ile ilianguka bila kupigana vita. Ilianza kuporomoka yenyewe mpaka ikatawanyika kabisa dola ya Roma. Kilichoitawanya dola ya Roma si kitu kingine, wazungu wanasema it's immorality. Kwa Kiswahili tunasema ni maadili. Ukosefu wa maadili ndio ulibomoa dola ya Roma mpaka ikafika hapo ilipo, ikaachia nafasi dola zingine zikanyanyuka. Ndugu zangu, katika jamii yetu tusiposimamia maadili, jamii inakufa kifo cha asili. Familia inakufa kifo cha asili. Leo hii unapozaa binti afu yeye hazai, anaamini kuolewa na binti mwenzake, huyo amekufa kifo cha asili. Atakapokuja kufa, maana yake tunamalizia kuzika, kwa sababu hana legacy, hana alichoacha nyuma. Vijana wetu wa kiume wanapoharibika, maana yake yeye ndo, unajua akili zingine hata kuku ana akili zaidi. Pamoja na yote anaoga, lakini hajui yeye ni jinsia gani. Wako watu wanatengeneza hivi vitu kwenye jamii yetu. Wazee wangu, kaeni chini, simamieni maadili ya jamii. Kule kwetu, mimi natoka Manyara, kule kuna sheria ndogo ndogo, vijana wanachapwa viboko. Hata kama una mke wako nyumbani, ukienda kinyume na maadili unachapwa viboko na vinahesabiwa 70. Ukishindwa kuvimaliza siku hiyo, ukizimia, wanakuacha uamke, kesho unaendelea navyo. Ikiwezekana tutengeneze hata sheria ndogo ndogo za kubana vijana, tuwafundishe vijana maadili, umuhimu wa kuswali, kumrudia Mwenyezi Mungu, kukaa kwenye maadili ya pwani. Lakini pia tuwashe macho kuona wageni wanaoingia, watalii wanaoingia, wanakuja kutalii tu au kuna vitu vingine wanaleta. Sisi kama serikali tuko nyuma yenu, tunawategemea, lakini na ninyi msituangushe, mtusaidie ya pale ambapo macho yetu hajaangaza vizuri, basi ya kwenu yaone. Tunaelewana wazee wangu? Yeah, tusimamie maadili, tukae na vijana, tuongee nao, tuwasisitize wafanye kazi za mikono, walime, waende mashambani. Kijana akirudi ametoka kufyatua matofali tangu asubuhi mpaka jioni, hana muda wa kuwaza ujinga. Ukweli uongo? Lakini tatizo tunawaacha, tunacheza nao bao. Tusiwaachie hiyo nafasi, tuwafukuze tunapokuta kijiweni, kafanyeni kazi. Hapa Mafia, taarifa nilizo nazo, chakula tunachohitaji kwa mwaka ni tani 15,300, lakini chakula tunachozalisha ni tani 7,500. Kwa hiyo maana hiyo chakula tu cha sisi kula hapa kwetu tunazalisha nusu ya uhitaji. Nguvu kazi ya kuzalisha saizi sio nyie sana wazee, nguvu kazi ni vijana. Kwa hiyo tuwafukuze wakafanya kazi, wakalime. Watoto wetu ambao saizi ndio watu wazima, muwaambie at least eka moja mbili kila familia iwe nayo, tutaweza angalau tuweze kujilisha kwanza.
Chakula kishatosheleza, sasa tutawaza maendeleo mengine. Serikali inahangaika na miundombinu ya barabara, maji, umeme, usafiri. Na namshukuru Mwenyezi Mungu saa hizi tunaendelea na mkakati ya kuboresha usafiri, kwa sababu chakula chenyewe sisi tunazalisha nusu, maana yake tunategemea upande wa pili. Changamoto ikiwa usafiri, maisha.
Baadhi ya wazee hao ambao wameshiriki katika kikao hicho wamemshukuru mkuu wa wilaya Mafia kwa kuwajali na kuwaita katika mkutano huo, lakini pia kilio chao kikubwa ni kuongezeka kwa madangulo katika kisiwa cha Mafia kwa baadhi ya vijiji, hasa kijiji cha Kirongwe, kijiji cha Jojo, ambavyo vinawatia wasiwasi juu ya kuhakikisha wanazitunza mila na silka zao. Pamoja na hayo, wamemuomba kuhakikisha anawasaidia ili kuzilinda mila hizo.
Nilipofika hapa mwaka 75, hali tofauti na hii iliyopo leo. Nilikuja kijana, wewe mzee, kwa umri wa miaka 28, nilikuwa meneja wa shirika la meli Tanzania Coastal Shipping Line. Nipo hapa mpaka sasa hivi miaka 48 karibuni. Lakini utandawazi pamoja una uzuri wake, lakini umetuvuruga Mafia. Maadili yamepotea Mafia. Mafia unayoiona hii sio sifa ya watu wa Mafia. Sasa hivi mwingiliano uliokuwepo, vijana wetu wanakwenda uchi. Vijana wetu wanafanya wanachokitaka mbele ya wazee bila kujali. Na kwa kuwa kuna haki za binadamu, basi humwambii neno kwamba bwana, hii ni haki yangu, sio kazi yako wewe. Lakini ulikuwa huwezi ukamkuta kila mama unayemkuta hapa alikuwa kama unavyoona wale mama watatu unaona pale, wale wenye asili ya Mafia, hata wageni walikuwa wakifika wakiwaiga wale. Sasa hivi mabinti zetu wanatembea na kaptula. Hata muda utembee huko Kichangachui, njoo Kigamboni, tafuta gari private, pengine mkuu wa wilaya wakiona bendera, chukua gari private, tembea kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 saa 3, utaona hali imebadilika. Sasa hivi Mafia kuna madanguro. Sasa hivi Mafia kuna madanguro. Wanakwambia ukitaka pesa nenda Mafia. Tunaiomba serikali, tuliomba wenzako waliopita, na wewe tunakuomba utusaidie kwa hili. Hatukatai wageni, pamoja na sisi wote tulikuwa wageni, lakini tunavuruga hali ya Mafia katika huu utandawazi na mambo tunayoyafanya. Vijana ni watu wa kuiga, pamoja na TV utazuia nyumbani, lakini akitoka nje anaona hali ni mbaya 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 sana. Tusaidie katika hali hii ya wenzetu wanaokuja na kufanya biashara ambayo haifai.
Mimi zaidi nataka kuzungumza katika maadili. Maadili ni kichefuchefu kikubwa sana katika wilaya yetu kwa sasa hivi, na kikubwa zaidi haya madanguro. Mimi ninavyoelewa kwa uchache wa utembezi wangu, kuna majina yanaitwa makasino. Haya nadhani ndio yenye dhamira ama kusudio kubwa ya udanguro, lakini wengine wowote wakifanya jambo kama hilo wanakwenda kinyume na utaratibu wa kisheria na wanahitajika wakamatwe, na baadhi ya sehemu nyingine tunaona kwamba tumewakamata, tunao vijana hawa, tunadhibiti katika jambo hili. Japo binadamu ni mchungu na ni mkaidi katika jambo lake, lakini kidogo tishio linapatikaniwa. Mimi nasema kwamba vileo vina watu maalum ambao wanafanya kazi na wanajulikaniwa kabisa, hawa ndio wanafanya kazi hii, japo kama nao wanafanya jambo lile, lakini si kama hawa wengine. Hawa wengine wamekuja kwa dhamira ile tu ya uchangudoa, wamejiweka mahala, mathalani kama kule kwetu wanajulikaniwa. Sasa mimi kwa siku moja kama mapande ya saa 1:30 ya asubuhi ya jioni, natoka katika matembezi, katika safari zangu, napita maeneo, nimekutana na vijana kama wanane wenye umri wa miaka 12, 13, 14 wamefatana, na chini ya hapo kidogo, maana watu wanasoma darasa la 5, 6 na 4, wamefuatana pamoja. Nikahoji hawa vijana wanakwenda wapi kifikra? Wakati huo lile danguro Nimeshalipita nyuma yangu au tumeshalipita nyuma yetu, maana yake walienda sasa wanarudi. Kichwa kikanipa kwamba hawa hawana safari yote, wameenda kule kujipumzisha. Hao ni watoto wa kiume wameenda kule kujipumzisha. Maana kule walipokwenda kule haichaguliwi umri, kule kinachotembea pesa yako. Ukiwa na pesa yako anakuambia kama wewe ni mtoto ulipokuwa kwa mama yako, ulipokuja kwangu mimi si mtoto. Kwa namna moja ama nyingine, malaki nao wanabaka. Kwa hiyo hili linatakiwa lidhibitiwe katika vileo. Yule anayeuza vileo kama ni halali auze, basi awekewe mpaka wa kimauzo yake, asiende akafikia hatua ambayo si yake akaifanya eti ikawa ndio bendera ile anaitumia. Halafu la pili, nikija katika mashoga. Mashoga, nafasi moja hii ni nyepesi sana kuitambua yule anayefanywa shoga, kwa sababu ataonekana labda vile mwili wake umelegea, sauti yake kabadilisha, anajipamba katika kinyume na umbile lake alilonalo. Lakini ili kukomesha hili, wale watatuonyesha kwamba kina nani ambao wanafanya lile. Inawezekana wanaofanya lile watu wakubwa, lakini sisi ama serikali inawezekana ikawa inawakamata wale tu, wale inawakamata, lakini haiwahoji. Sasa ili upate kuondoa kitu chochote kibaya, maana inabidi sasa ung'oke na mzizi. Kwa hiyo mzizi wa ushoga ni mfanyaji, si mfanywa. Kwa maana yake tukimuondoa mfanyaji, mfanywa hakuna, na kama jambo hilo litakuwa limetakasika hapo. Sasa sisi tunakata matawi, lakini tunaacha mzizi, mzizi bado unaendelea kukua, na matokeo yake imekuwa mbaya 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 kabisa. Hatujafikia hatua ya ile ya ndoa tu kwamba leo tunafunga ndoa, anti fulani anaolewa. Hiyo haijatokea tu labda katika mji wetu wa Mafia, lakini haya mengine yapo japo kama kisiri. Na nikirudi katika mimba za utoto, mimi nasema kata yangu labda ndo mbaya zaidi, kwa sababu nadhani ina wanafunzi sasa hivi karibu 7 ambao wamepata mimba za utoto kata ya Kirongwe. Linatumiza sana kichwa katika hilo. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakiona kwamba inaonekaniwa kwamba katika zile hukumu ambazo zinatolewa, yule mfanyaji wa kiume na mfanyaji wa kike wakikutana pamoja ndio inafanyika tendo na inapatikana ule ujauzito. Lakini inaonekana mharibifu mkubwa huyu mwanamme. Lakini tukija katika maadili ya dini yetu ya Kiislamu, tumetambiwa kwamba kwanza kaanzwa mwanamke ndio katika jambo la zina, halafu anafuatia mwanamme. Sasa kama kutakuwa vitisho au adhabu, nadhani kabisa zinastahiki kwa hawa wote wawili, japo kama huyu mmoja ndio chanzo cha kwenda kurubuni, lakini yule salikubali. Kwa hiyo nadhani hapa tunatakiwa serikali iangalie sana kabisa. La tatu, mimi nasema kwamba Rais Samia hakufanya vibaya sana kukuleta, kwa sababu amekuleta na umekuja kuona maadili ya Mafia, ama tayari umeshakuwa unaelewa maadili ya Mafia au utayajua maadili ya Mafia, na nina imani kabisa utasimama nayo sambamba ili kuyarekebisha na kuyaweka sawa.
Wapo uza bangi, kuna madawa kulevya, kuna maeneo mengine kuna bangi tu, kuna maeneo mengine kuna madawa kulevya hasa yapo. Tunapata taarifa leo amekamatwa hapo Ndagoni, leo amekamatwa sehemu fulani, kesho ndio wapo na katika hali ya kawaida wanaendelea na shughuli zao. Vijana wanaharibika, vijana wetu wanaharibika kwa sababu hakuna watu wanaosimamia sheria. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, tunakutegemea sisi, tuna imani kwamba hiki ni kikao kikubwa sana. Sisi tupo tayari kutoa ushirikiano, ukitaka hata majina. Vijana sisi sasa hivi kama ulivyosema, ndio wenye wajukuu, ndio wenye watoto, ndio watoto wanaoharibika sisi tuliokuwepo hivi sasa. Kwa hiyo sisi tupo tayari kukupa majina. Tuonane kwa muda maalum, tutakufahamisha kuna 1, 2, 3. Yanaletwa jahazi mzima ya bangi Mafia, shehena ya bangi inashushwa Mafia, anakuja kuvuta nani? Watu 60,000. Katika watu 60,000 kuna wanawake, kuna vijana, kuna wazee. Hapa pana nafasi ndogo tu, vijana kama 10,000 labda, hawa ndio wanaletewa magunia ya bangi. Kwa nichukue nafasi hii kukupa taarifa tena kwamba tuna hali ngumu ya madawa ya kulevya katika kisiwa cha Mafia. Na ukiangalia duniani popote, Kisiwa chochote kinaongoza kwa madawa ya kulevya kwa sababu ya milango ya bahari. Mafia inafikika kwa maeneo mengi sana kwa njia za panya. Na ukienda visiwa vingine, ukienda Madagascar utaambiwa hivyo hivyo, ukienda kisiwa hiki utaambiwa hivyo, kwamba kila kilipo kisiwa madawa ya kulevya inaongozwa kutokana na maeneo mengi, kwamba inafikika kwa maeneo mengi ya njia za panya. Lengine la kumalizia, kama alivyozungumza ndugu yangu hapa kuhusiana na mimba za utotoni. Kama mwezi mmoja ulipita, mheshimiwa diwani wa kata yangu ya Kirongwe aliitisha kikao, kilikuwa cha ODC, lakini alichanganya akatuarifu na sisi kwenda kulizungumzia jambo hili kwamba kata ya Kirongwe hivi sasa inaongoza kwa ukimwi, kata ya Kirongwe hivi sasa inaongoza kwa mimba za wanafunzi shuleni. Tukaeleza mambo mengi visababishi, manake kwanza tulisema tusiangalie tulipoangukia, hebu tuangalie tulipojikwaa. Tumejikwaa maeneo gani? Tukakuta sasa makundi ya wale akina mama ambao wanaitwa vijoti wapo wengi sana sasa hivi katika kata ya Kirongwe. Kuna kundi lipo katika kijiji cha Banja, mimi natoka, kuna kundi lipo katika kijiji cha Kirongwe. Kwa hiyo shughuli zao kubwa ni kuuza miili, kiasi kwamba hata watoto wetu sasa wameona kumbe kuuza mwili ni jambo la kawaida. Vijana hawa ambao wanaitwa vijoti, wengine wana umri mdogo, ni sawa sawa na wanafunzi ambao wapo sekondari. Sema kumbe ukitaka maisha ni kuuza mwili. Kwa hiyo vijana wetu wanapotea katika staili hiyo. Sasa nini kifanyike? Tulipofika katika nini kifanyike ili jambo hili liweze kutuondokea, tulikwenda sana katika mambo ya sheria. Lakini tuligundua kwamba watoto wanaopata ujauzito hawawataji waliowapa ujauzito kisahihi. Naweza kutaja kwamba mimi nimepewa na William, yuko wapi kumtafuta William Mafia hakuna. Sijui uko Alpha Class uko nani, ukaenda hakuna. Sasa tukagundua kwamba kumbe na hawa vijana wetu wanawaficha hawa wanawapa ujauzito. Tukawaomba, tulikuwa na polisi kata, tukaomba hapa, sheria ipo lakini na busara ifanyike namna ya kuwabana hawa watoto wasichana waweze kuwataja hawa. Lakini kilichotokea, kile tunachomwambia anasema sheria hairuhusu. Tukamwambia mchinje, kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapa, sheria iliyopangwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayotakiwa kufungwa ni mvulana, msichana hahusiki. Mwenyezi Mungu hayupo hivyo. Na ndio tulipojikwaa hapo. Ukaenda kinyume na alivyopanga Mungu, tukushajikwaa. Wale wote wazinifu na katika wizi, katika jambo la wizi Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kamwanza mwanamume. Ukija katika zinaa kamwanza mwanamke. Kwa sababu katika hili jambo la uasharati wao wanashika nafasi ya kwanza. Samanini msione kama nakutaka nini, ndio dini ilivyotuambia. Tupo vizuri jamani? Sasa kwa maana hiyo, katika hali hii tunazungumza kwamba tunatakiwa hawa kina mama tuwabane, watoto wale tuwabane. Alisema kwamba kule kuna dawati la kijinsia ise. Kuna askari wanawake, hao ndio wanaoshughulika. Kwa hiyo hatutaki kuwabana. Yaani unamuendesha tu kikawaida. Jamani, tutunge sheria ndogo ndogo kama ulivyoshauri. Tuweke sheria ndogo ndogo itakayombana mtoto kuweza kumtaja. Lakini hatukuishia hapo, tulisema kwamba hebu tuanzishe na mfuko, kwa sababu mtoto anampa mimba ya kijana hapa anakimbilia Dar es Salaam au Zanzibar. Baada ya siku mbili tatu anaambia yuko Mbagala, yupo Mtoni, sijui kwa maeneo gani, anaonekana anaenjoy kama kawaida. Wewe mtoto wako umeshakuharibia. Kwa hiyo katika swala la kisheria, Mheshimiwa DC, swala la kisheria hususan katika vyombo vyetu vya sheria kuna changamoto nyingi sana. Tunatakiwa busara lazima itumike, ukae na vyombo vyako vya usalama, busara itumike namna ya kuwabana watoto wa kike na kuweza kuwapata, yani Mafia sasa hivi utengenezwe utaratibu, hata mtu atakimbilia mahali popote akamatwe. Mimi siamini kama serikali mtu kakafanya uhalifu Mafia akiondoka nje Mafia hawezi kupatikana. Siamini kama inawezekana jambo hilo.
Tumemweleza sana mkuu wa wilaya, lakini nataka nikwambie neno moja. Usiwe mchungu kama shubiri watu wakakutema, na usiwe mtamu kama asali watakumaliza. Sisi watu wa visiwani tabia yetu hapa tumeanza kukutambua, tutautumia ubaridi wako iwe sababu ya kujisoza na yetu, lakini unavyotakiwa uwe kati na kati hapa, usiwe mchungu kama shubiri, usiwe mtamu kama sukari, uwe kati kati hapa, usimame. Siku moja ukasirike, uonekane kama mkuu wa wilaya. Leo umekuja mkuu wa wilaya, nataka nikwambie hapa alikuwepo mkuu wa wilaya mmoja anaitwa Mpeluka. Wakati mimi nasoma shule, ukienda mle yumo mle. Yule alipendelea sana watu wasome, maana kaja kutukuta bado ujinga umetukamata zaidi.
Lakini kule kuja kwake na vitisho vyake, wakati ule kazi inatafuta watu, sio sasa hivi mtu unatafuta kazi, kazi zinatafuta watu. Ulikuwa wanatakiwa kama hivyo wanavyosema magereza. Mimi naye mwanangu ana cheti kaja hapa kakosa hapa. Lakini hilo tuache kwanza. Maana nimekwisha kuona nitakuuliza. Yule mkuu wa wilaya yule alikuwa yeye anapopita vile vitisho vyake anasema shuleni siku moja tu ndani. Maana yake kama hukuja siku moja tu shuleni babako atalala ndani na atalala ndani kweli. Basi wakati ule zile kazi zile watu wamekuja kujiandikisha polisi hapa na jeshi. Wameenda wengine, unakimbizwa ukiwanja kilomita 100, ukimalizwa basi unaulizwa maswali. Mtu anaulizwa rais wa Tanzania nani, anasema Mperuka, kwa vile vitisho vyake alivyokuwa navyo. Anaulizwa tena mara ya pili, rais wa Tanzania nani? Mperuka. Wewe sio Mwalimu Nyerere? Ah, Mwalimu Nyerere, Mwalimu Mperuka. Yaani anakosea, ile nguvu ya Mperuka ilikuwa kubwa kuliko ya rais. Una? Sasa ndio uone namna utawala. Sasa wewe umekuja. Katika kuja kwako hapa wazee wamekusifu ulivyokuja. Na mimi naungana hapo hapo. Lakini niseme hivi, si Mama Samia, si nani, ni mpango wa Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba atiillaha wa atiu rasuli wa ulil amri minkum. Muogopeni, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtume wenu na wale waliopewa madaraka miongoni. Manake sisi leo yule kashapewa madaraka tangu na Mungu siku hiyo tumboni anakuja, keshaandikiwa atakuja Sumaye hapa mwaka 2023 atakuwa mkuu wa wilaya Mafia. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukuogope. Sio kila saa wewe ujikwe ujidogoshe sana. Ah, wewe kiongozi sasa hivi lazima sisi tufike mahala tukuogope. Maagizo kwenye Qur'an, tukiwa sisi hatuogopi kuogope tu utashindwa kufanya kazi. Utashindwa kama ndio unakwenda si hatukuogopi, ukija mkuu wa wilaya tu mtu anafanya anavyotaka itakushinda kazi. Lakini lingine nisemee katika usafiri kule kwenye meli. Nakumbuka maneno ya mkurugenzi alikuja katika mtihani wetu wa kasa. Kasema maneno mengi lakini mimi nilishika neno moja pamoja na maneno mengine. Alisema hivi, sisi sote tuna mapungufu yetu, ikiwa kwenye familia, kwenye kazi, kwenye watendaji. Na aliwazungumzia wale vijana pale wanaotusaidia kwenye zahanati. Hawa vijana wana mapungufu, lakini kuwa na mtu mwenye mapungufu ni bora kuliko kuwa huna kabisa. Na sisi pale meli tunazo pale, muongee nao taratibu, lakini zile meli zinatuumiza. Tunafika tunakamatiwa ugali kama ngumi tu pale Nyamisati pale. Meli imekwenda pale Jumatatu. Nimefika Jumatatu, Jumanne nimegeuza kukimbilia meli, basi nimekaa mpaka Ijumaa meli haijaondoka. Hatuoni sasa kweli watu wapo wanafika hatua wanapita njia hizi za panya naita. Nimeshapita hii, kuna sehemu moja ndio Nyafiwi nizama kwa ningetaka kufa. Nikasema mimi hapa nikae hata sina nauli, sipiti tena kule. Watakufa watu kwa njia ya Nyafiwi. Kwa maana hiyo muongee nao wasije wakakasirika. Jamani yeye pale mkiona watu wamekaa siku nyingi wanaumia. Mtu anakuja na hela yake shilingi 40,000 anajua hii itanitosha, anakaa siku 4, anakula nini pale? Kwa hiyo nikisema nitayarudia yale yale ambayo waliyosema wenzangu, lakini nasema hicho mkiangalie mkaongee nao watendaji wetu wale wa meli wale wenye meli wale. Hiyo meli ambayo unaambiwa ni mkuu wa wilaya anakuambia kama hukufuatilia hiyo meli MV Kindoni imeanza kuelea hapo Kigamboni sasa hivi inakaribia mwezi wa pili. Basi itafika miezi miwili tena hapa. Inaelea tu. Inaelea tu, hakuna maelezo, inaelea tu na matengenezo ishafanyiwa lakini hakuna mtu wa kusukuma ukasukume. Lingine nisemee hili hapa la wazee. Wazee hapa wamesema kwamba mikopo iko kwa kina mama, watoto na vijana. Na wanakwenda kukopa hao, wazee hawamo. Sasa nakwambia hivi, nenda kamkumbushe rais jiografia yetu ya Mafia mbaya. Wale wazee akutafutie fungu lolote utupe na sie tabani. Nikwambie nchi hii katika kupigania uhuru, wakati wa Mwingereza anaogopwa, watu wa kwanza kuipokea tano walikuwa watu wa Mafia. Na kina Mzee Kisela Nyerere kawapeka mpaka Maka waenda kuhiji baada ya kuona ule umuhimu wao. Na sie katupigie debe kwanza wazee wa Mafia tu, katutetee hilo tu. Achilia mbali kama sijui utaratibu haujapangika kuhusu mwongozo haujatoka kwamba wazee nao nenda kule nimekuta kilio kule wazee wako taabani, na sisi tupate fungu angalau litusaidie. Kwa hiyo baada ya hapo niseme kwamba jamani, swala la madawa haya kulevya, sisi kwetu kule tulikaa Jumaa moja tukagawa karatasi msikitini, kila mtu antaje anemuona kabisa huyu ni mvutaji wa unga na bangi. Basi mtu mmoja katajwa na watu 100. Mtu mmoja tu katika kuandikwa ile karatasi, katika kukusanya maoni yale, mtu mmoja ametajwa na watu 100. Tumeorozesha watu, tumejiorodhesha watu, tumekuja hapa kwa mkuu wa wilaya, swala letu lifa hapo hapo. Tumemwambia mkuu wa wilaya, tunasema hivi, vitu viwili ufanye, tuje sisi kukuona au uje wewe. Hatukupata jibu hata moja. Hatukupata jibu twende sie, hatukupata jibu atakuja yeye mpaka ameondoka. Sasa hayo mambo yapo bweni. Kuna Uvutaji wa unga na madawa ya kulevya na wizi wa nazi. Hayo ukija Bweni ndio masuala kupanga ziara yako siku moja uje Bweni uwaarifu watu, utakuja kukuta kilio hicho. Kwa hiyo mi sina cha kuongea zaidi, mambo ya maadili wenzangu washaongea sana. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anasema kidogo roho zetu zimetulia, kwa sababu anasema fi samai rizqikum wa matuaduna, na mbinguni ndizo ziliko riziki zenu, na hayo tunaahidiwa mambo ya heri, tunaamini, tunanyanyua mikono, hatuweki hivi kwa maana Mungu yuko juu na vitu vya heri viko juu. Leo tumepata mvua imetoka juu mbinguni, tumeanza kushukuru alhamdulillah. Tangu tunayo siku zote, lakini leo kidogo imekanyaga vile ambavyo tunahitaji. Kwa hiyo ndugu zanguni, kiongozi huyu amekuja, amepiga hodi, amepokelewa, lakini bado na sisi tunatakiwa, narudia neno langu, tumtii. Na wewe bwana unatakiwa kama ulivyotuthamini wazee, basi ututhamini kweli.
Hayajatokea kusema kaja DC kuwaita wazee kuja kujitambulisha au kutaka ushauri kama unavyotaka wewe. Mimi Mheshimiwa DC, maneno mengi yashaongewa, lakini itabidi na mimi niarudie. Kwanza nitakwenda kwenye upande wa maadili. Upande wa maadili Mheshimiwa DC yanapotea kama walivyosema kwenye mitandao hii ya kijamii. Na upande mwingine mimi nasema na viongozi pia mimi nasema mnachangia. Tunaangalia mambo ya michezo hizi movie za kwenye TV. Waigizaji wanavaa nguo za uchi. Yaani nguo za uchi kabisa, mtu anavaa nguo kama unakaa na mahali mwako huwezi kuangalia. Lakini serikali naona, viongozi naona. Hivi nimesikia Azam TV wamepiga marufuku kuvaa nguo za uchi. Wana act michezo ya sasa hivi unaona vijola, videla wamevaa, lakini bado nguo za uchi zipo na watoto wetu ndo wanaiga. Na Mheshimiwa DC hapo anatutushia nyundo wazazi wanawake, mtoto akibebwa mimba hukumiwe mzazi au kamatwe mzazi. Hakuna mzazi mheshimiwa anayetaka mwanae apate mimba. Na watoto tunakaa nao, tunawaambia, lakini wao wasomi zaidi. Wasomi zaidi. Na sasa hivi shuleni wanafundishwa kila kitu. Mpaka tarehe za kupata mimba wanaambiwa. Zinajulikana. Tarehe kadha ukaenda na mwanamume unapata mimba. Sisi tulivyosoma tulikuwa hatujui. Tunaambiwa ukitembea na mwanamume, ukicheza na mwanamume unapata mimba. Sasa na wale wanapokwenda kucheza zile tarehe zinawatoka, unajua ucheza tena ndio wanapokwenda kuikwa mimba. Unakuja kunihukumu mimi kwa mangapi? Hapa swala limesema anayepata mimba, aliyetia mimba na aliyotiwa mimba wote wakamatwe. Lakini sasa Mama Samia akawaachia watoto wa kike. Akipata mimba akizaa aende shuleni. Hana wasiwasi, anajua anaenda zake shuleni, akimaliza form 4 na mtoto kutuma maji. Mtoto unaachiwa wewe nyumbani ule. Lakini mimi nishasema mwanangu kama atapata mimba, kama darasani ataingia na mwana, mimi silei mtoto wa mtu.
Na hata paka tumwambie kwa wakati.
Ndo nasema sisi wenyewe hatutaki wazazi watoto wetu wapate mimba. Lakini na swala la kuwaruhusu waliozaa waende shuleni, mimi Magufuli nilimunga mkono. Mazali kazaa hakutaka kusoma, akae nyumbani, lakini aseme mtoto hana wasiwasi. Anaikoka mimba form 1, akimaliza form 1 keshazaa anaendelea form 2 au sijui ndo atarudia ile form 1 yake aendelea anasoma, lakini mtoto anaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuja kuingia kwenye maadili. Maadili kama tunavyosema, watoto tunawafundisha. Tunawashonea sisi Waislamu tunapenda tuvae Kiislamu, tujihifadhi. Mwanamke unatakiwa ujihifadhi. Na ndo amri ilivyotoka. Unamshonea mwanao sketi ndefu mpaka inafunika kidungo cha chini, juba anavaa. Lakini akitoka kwenye anga zako za nyumbani anaichukua sketi anaipinda huku juu kwenye pindo mpaka kwenye mapaja, anaenda shule, wewe humuoni. Akirudi kateremsha. Kuna watoto wavulana wanavaa mlegezo, chupi wazi, tumesema hapa. Lakini serikali na sheria zipo. Hebu DC uache, yani uondoke hapa uache neno. Piga msako anayetembea kavaa mlegezo, mchukulie hatua. Kama viboko akatandikwe pale mahakamani. Siku ya pili atakuwa havai vile. Lakini watoto wanavaa mlegezo, ile ni ishara mbaya. Wanaovaa mlegezo, kuna wengine anafuga nywele za ajabu. Wewe mzazi sio kama unaridhika. Unasema, lakini kama tulivyoambiwa hapa, utavukamata mtoto ukampiga, akaenda kukuripoti kanishikia silaha, kataka kunipiga upanga, wewe unafungwa. Tunafanyaje? Na kuna hilo nini sijui anasema nini? Nini? Haki za watoto hizo. Mwanao mwenyewe unamuogopa sasa hivi. Pamoja na kwa tunaambiwa hapa twende tukabadilishe maadili, lakini mwanao mwenyewe kumpiga unaogopa. Na watoto wa siku hizi wamepinda. Umempiga kofi anasema mama akitaka kunipiga kisu. Mama akitaka kunipiga kinga cha moto, hatia inakupata wewe. Tutaweza kuwahukumu watoto? Sheria zichukue mkondo wake. Wanaovaa au milegezo, sheria sasa DC wewe uondoke hapa useme. Kulikuwa na katibu tarafa Mpangile pale Kilongwe. Watu wote walimlani, sijui kama hawakumsukumiza. Ilikuwa na dili na mashamba machafu tu. Lakini wewe utaposafisha shamba lako ukiangua, humpelekei hata nazi moja. Lakini tulikuwa tunamlani mpaka kaondoka. Kwa vile nawe ukiondoka hapa uacha, alikuwepo DC fulani hapa akikuona kuvaa mlegezo mikwaju.
Swala jingine kwenye masuala madawa kulevya. Mimi jamani hapa napata ukakasi. Sasa sijui kama nikiongea nitapata makosa au itakuwaje. Naona siku zote mashamba ya bangi kwenye ma TV yanaenda kung'olewa, shamba lile bichi yameng'olewa, madudu yale yanatoa mafuta yanachomwa moto. Sijaiona bangi kavu hata siku moja kupigwa moto. Madawa ya kulevya kila siku yanakamatwa. Sijaona kuonyeshwa kwenye vyombo vya habari kuwa yanateketezwa. Yanakwenda wapi? Kila siku yanakamatwa. Unasikia leo kakamatwa mtu sijui na kete ngapi, lakini sioni mie kusema haya yameteketezwa, hatuyaoni. Yanakwenda wapi kama hayarudi tena kwa jamii yakawa yanauzwa? Watu wapo wanauza madawa ya kulevya na wanaoleta wengine wanetu, wengine wanakuja, lakini wanaoharibika watoto wetu. Mheshimiwa DC, kwa hilo nalo tusaidie. Hiyo orodha ya watu wanaoleta madawa ya bangi, hayo madawa ya kulevya yanavyopatikana washughulikiwe, na jamii ijue kwa fulani kakamatwa na madawa ya kulevya na kafungwa au kafanywa hivi, watu watakuwa wanaogopa. Lakini kwa jinsi tunavyokwenda kwa maneno haya tunaosema, hakuna mtu atakayeacha tabia yake, na sisi tutakuwa tunasema, na zaidi tutakuwa na hasama. Tufanye vikao, tufanye nini? Kusema kuambizana kupo, lakini kusikilizana hakuna. Mheshimiwa DC, watu wanaovaa vimini, nyie ndio viongozi. Sheria kweli mtu anaambiwa sijui haki za binadamu, lakini hakuna haki inamruhusu mtu atembee uchi. Kwani mtu ukijistiri wewe unaharibikiwa na nini? Lakini watu wanakwenda uchi. Watoto wetu sisi dhaifu. Akimwona mtu kasika rasta kichwa wazi, na yeye hata kama alivaa ushungi anatamani siku moja naye akasuke rasta atembee kichwa wazi.
Viongozi wa siasa kuingia kwenye madiwani, viongozi wa makatibu kuingia kwenye siasa ambayo ya kulea ndani ya mzazi wake, kwa sababu yule mtoto wake mtu anasoma na mchapa anakwenda kule na anashtaki, mzazi mwenyewe anapata adhabu kwa mtoto wake, kwa nini kampiga yule. Sasa DC tunakuomba, mimi kwa mawazo yangu, mazungumzo yako na imani yako na imani yetu tusaidie nje, kama sivyo tutaishi hapa hapa, kwa sababu sisi tu utupe kwanza, utupe itikadi yetu Kibondo, Baleni, Kirongwe, Kanga, Jimbo, utupe utaratibu wa kuwa kule tunawatapata pataje sisi maadili. Utusaidie kikao kama hiki Kanga, Baleni, Kirongwe, ili tukae na wazazi tuwaeleze utaratibu wa malezi ya Mafia mwaka huu imeshageuka, tumepikwa na kiongozi wa sahihi. Tusaidie Kilindoni, pengine pengine pengine. Mimi kwanza nakushukuru sana, na Mungu akubarikie, ukae Mafia kwa wema, ukae kwa taratibu, kwa sababu hatujayaona haya. Lazima nishukuru, kama nikishukuru lazima Mungu naye atanisaidia. Kwa hivyo maana tusaidie lile alosema mwanangu kweli, mtoto anafika polisi kashamweka mimba mwanafunzi, hakika kabisa. Basi kesho na kesho kwenda kule humuoni, na kesi hakuna, mtoto anazaa peke yake, baba hakuna. Kwa hivyo.
Sijawahi kuona DC akawaita wazee kuja kuzungumza nao. Ni dhamira njema, nataka tukuunge mkono kwa nguvu zote. Mimi nitapitia kwenye hotuba yako ambayo umetoa, kuna baadhi ya mambo nimeyanukuu, nitapitia humo ili tupate msaada wa pamoja. La kwanza, chakula cha watoto shuleni. Hili jambo linaleta mikanganyiko sana katika maeneo yetu. Anakuja kiongozi wa siasa na kuambia hili mnaweza mkaliondoa. Watendaji wa serikali wanaambia lipo kisheria. Sasa kama ni muongozo umetoka serikalini, tupewe ili kuondoa huu mgogoro. Leo jamii inatofautiana. Hivi karibu lilijitokeza kuvutana kati ya wataalamu na wananchi. Majibu mpaka leo hajapatikana ya usahihi. Naomba hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ulifanyie kazi. Lakini la pili, mimba za utotoni. Mimba za utotoni hili wananchi linawakera vile vile. Lakini wanakwama wapi? Wahalifu wanakamatwa, wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa mfano wanashikiliwa na polisi, kabla hawajafika mahakamani utasikia watu wamepotea. Sasa iko wapi nguvu ya jamii? Ni kutujengea uhasama kati ya mtu na mtu. Maanake utabidi nimtaje mimi alifanya jambo hili, siku mbili tatu katoroka yule mtu. Inanionaje jamii nyingine iliyonizunguka kwamba ni fitna? Kwa hiyo tunaiomba serikali nao hili liangalie kuna nini mpaka mtu anatoka gerezani, na gereza huwezi kutoka mpaka upate kibali. Sasa nalo ile Mheshimiwa DC, naomba kwamba ulifanyie kazi kwa kushirikiana na vyombo vyako mbalimbali. Huduma za wazee hospitalini.
Jambo zito hili limezungumzwa. Mzee anakwenda pale anaonekana mtu mwenye ziki, kichekesho tu. Kama ulivyosema, hakuna dirisha pale na hakuna huduma rasmi za wazee. Unaonekana mtu mwenye njaa njaa, tunakwenda pale unasumbua watu, watu hawakuelewi. Kaa hapo subiri, utapoteza masaa. Utakuja kupata huduma, mtu ametoka Bweni, ametoka Jibondo visiwani Chole, anakwenda saa ngapi nyumbani kwake? Hilo nalo tatizo. Angekuwepo DO hapa akatusikia, lakini bahati mbaya umetuita wazee pamoja na wewe mwenyewe kuzungumza, uyachukue haya kwa ajili uyafanyie kazi. Naamini una chombo kikubwa ambaye na afisa tawala na makatibu tarafa wote unashirikiana nao katika kazi hizi. Lengine, serikali imepanga jambo jema kabisa, mikopo. Lakini mikopo hii inalenga makundi matatu tu. Hawa wazee wengine hawana watoto, utasikia wazee, wanawake, vijana na walemavu. Mzee hakuchakaza chochote hapa katika hili. Anafaidika na nini na serikali? Na ashafanyia kazi serikali hii kwa zaidi ya miaka mpaka sasa watu kuna watu miaka 80, 70. Hivi anaishije huyu? Anakwenda hospitali atakalipie dawa, hana mpango wote. Hiyo tasafu inachagua baadhi ya makundi ya watu. Kijiji kizima inaweza kupata watu 10, 15. Sasa sijui serikali hili nayo iliangaliaje? Kama alivyosema mzee wangu hapa, unamkaribia sana rais katika mazungumzo. Hebu yafikisheni haya uone kwamba tunatumia namna gani ya kutuokoa katika mambo haya. Mapenzi ya jinsi ya moja, Mafia ni jambo geni, lakini limeshashamiri. Na hili linaendana na madawa ya kulevya. Mafia imeshakithiri, udhibiti haupo, wanashikiliwa wahalifu, wanapelekwa kule polisi, utasikia amepotea tu kesi. Tunarudi tena kule kule kwamba tunajengeana uadui kati ya jamii na jamii. Maana naona huyu hapa anafitini watu, anakuja kukucheka yule mtu ambaye anatolewa gerezani. Wewe bwana, umesema mimi kama mbona nimetoka. Tunafanyaje? Tunajenga, tunabomoa. Wazee watakuwa na imani ya kufanya hii kazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya? Inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunaomba msaada wa vyombo hivi ambavyo vinasimamia haya, wafanye kwa kazi zao kwa mujibu wa sheria. Kama hana makosa basi wamruhusu. Anakamatwa mtu na unga, akaenda kesho kutwa anaambiwa unga hauonekani mahakamani, hivyo hivyo. Watu rushwa zimeenea. Sasa yatakwishaje haya tusiposhirikiana kwa pamoja? Mimi nakuomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkuu wa wilaya, utaipata nafasi kama utatufanyia vizuri, mambo nimeitangaza ya mkuu wa mkoa. Lakini tusimamie watu wa Mafia, utusaidie. Tumekwama, tunakosa haki kwenye sheria. Chini kule kwenye wasaidizi wako ndio kuna matatizo. Kuna matatizo, mtu anakuja kwenye vikao vya wananchi anasema yeye mimi ndo mwenyewe. Wewe umekuja hapa bila wananchi, utaongea na nani kama sio sisi wananchi? Unapotoa tamko kama si mimi hapa, hakuna mwingine atakayesema, inaingia akilini. Na maana sisi tunakwenda pale kukusikiliza tu wewe, tusiseme chochote. Huo ndio utawala bora? Si utawala bora, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hayo hivyo haya, jitahidi sana na kuomba sana. Umefanya jambo jema, umetuita na sisi tumekuelewa sote. Utapofika maeneo yetu mumtaje mzee mmoja mmoja.
Lakini leo mimi kwangu nimeona maajabu makubwa, kwa sababu haijatokea mfano huu. Lakini nitawauliza na wenzangu, kama mtu kaona basi mimi nitakuwa mwongo. Viongozi wanakuja, lakini mfano wako wewe ni mfano ambao ni wa pekee. Lakini niseme moja, ulikotoka huko wewe umezaliwa, wazee wale walikuwa makini katika kulea familia zao kama walivyokulea wewe. Mazungumzo uliyozungumza hapa, hakuna mzee hata mmoja hapa aliyetoa kasoro, au yupo? Mazito. Pili, namshukuru Mheshimiwa Rais hawakuleta watu wa Mafia wala wa mkoa. Mheshimiwa mwenyewe alikaa akakuangalia akasema, huyu Mafia anaweza akenda akafanya kazi kwa watu wa Mafia. Kwa hiyo natoa shukurani kwa mama huyu mheshimiwa.
Na kama nilikuwa na namba yake leo ningemwambia hongera mama, kwa sababu hii nafasi pekee leo akatuita sisi vijiji vyote akataka kuonana na wazee kama sisi, kwanza kutujua. Atakapokwenda mule hapati tabu, anajua Marimbani nitampata Musa Mohamedi, ni mzee wa busara. Nitakwenda Baleni nitampata mzee Faki, mzee wa busara. Nitakwenda Kilindoni nitampata. Kwa hiyo yeye sasa hivi hapa ameshafanya kazi ya Mafia nzima, hana atapokwenda atakwama. Katika kuja kwake kapiga hodi, anasema mimi nimepiga hodi kwa wazee wangu nikaribishwe. Au hakupiga hodi? Hodi yenyewe ndio hii hapa, mtaingia huko kwenu, lakini kwanza wenye mji wapo, wenye mji Mafia ndo hao. Mimi nakushukuru. Kama nitanipa nafasi ya kuzungumza nitawafilisi wenzangu, maana yake naweza kuzungumza mpaka asubuhi kesho, mengi ambayo hapa mimi hata mimi umenifilisi. Dakika 10 ulizozungumza kwa fikra zetu na mawazo yetu tukazifanyie kazi wenzangu. Kazungumza mazungumzo mazito ambayo sisi yanatuhusu. Ukija katika maadili, kaka yangu kama alivyozungumza, maadili ya Mafia sio haya. Kuna vijukuu vyetu sasa hivi ndio vinasoma, sasa hivi ndio vinafanya kazi humu, lakini akikuona hata mzigo hakupokei, hata shikamoo hakuamkii. Si maadili ya Mafia. Maadili ya Mafia, mzee anakuja ule unainuka, si wako si wako, lakini anainuka anakuja anakupa. Kama mzee mzigo atakupokea, kama kukuamkia atakuamkia. Ya sasa yapo wazee wangu, utandawazi umetufilisi. Lakini tunashukuru kwa ujio wako Mheshimiwa Rais, tunampa hongera kutuletea kijana kama wewe ambao unajua maadili ya Mafia. Sijui labda ulipata watu wakukwambia, sijui nani alikwambia maadili kweli hayapo. Nashukuru Mheshimiwa, utusaidie, umekuja kutulea. Mama akakuleta uje utulee watu wa Mafia. Ukiondoka ukampelekee mzigo wako. Mzigo huu niliolewa Mafia huu, na itaonyesha sura. Lakini na sisi turudi, kuna madrasa ndogo ndogo ambao watoto wetu tunawasomesha maadili ya Qur'an. Lakini tatizo kubwa lililokukwaza, nataka hilo mfikishie na mama. Mafia si ile iliko watu 30,000. Mafia sasa kama Mafia hawaishi wa Mafia. Watu wa Tanga wapo hapa, watu wa Zanzibar wapo hapa, watu wa Arusha wako hapa, watu wa Mwanza wako hapa, watu wa Bariadi wako hapa. Yaani nchi nzima Mafia wapo hapa. Tumeongezeka kusema kweli. Lakini tatizo linalotukwaza, vijana wetu ambao wamepotea maadili, nafasi za kuwalea katika maadili hatuna. Kuna madrasa ndogo ndogo, hafiki mbali mtoto katika kuangalia maadili. Tunachokiomba tupate chuo cha Kiislamu, watoto wetu wote wanaotoka madrasa ndogo ndogo wakimaliza darasa la 12 au darasa la 7 tunawalea pale katika maadili. Chuo maana yake kinamfahamisha mtoto, anaelewa, anaweza akawa kiongozi nchi yoyote, ulimwengu wote, anaweza akenda akaeleweka kwamba huyu kasoma. Hiki ndio tunachoomba, tupate chuo cha Kiislamu. Sasa hivi watoto wao kwenda kuwafundisha maadili. Tumetizama watoto ambao tumewatoa kwenda kuwasomesha nje.
Haya madanguro, governor, haya madanguro ni illegal, hayaruhusiwi, si ndio? Sheria za nchi, si ndio? Hilo swala wazee mimi nalichukua, nitamwagiza OCD, tutaanza operation kuondoa kwanza uchafu unaoonekana. Pili, maadili. Wazee mmeongea sana, karibu wote mmezigusia swala la maadili, na mimi ndio maana nikasema niongee na nyie, na katika vitu vyote nilivyoongea mnaona msisitizo nimeweka kwenye maadili, kwa sababu nimesema taifa lisilo na maadili ni taifa mfu. Familia isiyo na maadili ni sawa na familia mfu, kwa sababu hakuna watu watakaokimbilia familia hiyo, kwa sababu wanajua haina maadili. Lakini maadili yanaanzia ndani ya familia. Chanzo cha maadili ni ndani ya familia. Na ndani ya familia tunamkuta baba na mama. Ninyi saizi ni babu na bibi. Wale baba na mama wamekuwa baba na mama kwa sababu mliwapa maadili, wakakua, wakaweza kuwa na familia na wao. Ndio maana hapa wazee mna wajukuu.
Si kweli? Sasa nimekuja kwenu kuwaomba, rudini kwa wale watoto wenu, muwakalishe chini tena, waambie jamani, tusingewalea vizuri msingekuwa na nyinyi na watoto. Mngekuwa ni walevi, mngekuwa ni madanguro, mngekuwa mnatafuta pesa huko. Malezi tuliowapa tunataka yaende kwa wajukuu na zaidi, kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, mabadiliko ya utandawazi, mabadiliko ya dunia. Kuna namna ya kulea saizi, ikiwa ni pamoja na kuongea na mtoto kirafiki. Sisi wengine tulilelewa labda kwa mikwaju, mzee ukimuona tu anatokea hivi unatafuta kazi ya kufanya. Sasa hizi tuongee na watoto, watutobolee siri, wanaishije maisha ya kila siku. Ametoka asubuhi anaenda shule, ameishije shule mpaka amerudi. Ni wajibu wa mzazi kujua saizi. Mkiona hawana nafasi, basi hata nyie mkikaa na wajukuu wafanyeni marafiki, watueleze wanaishije. Hilo ni la msingi sana katika maadili. Amezungumza swala la chuo, nimelichukua Mzee Musa Mohamed, nimechukua swala la chuo cha Kiislamu, lakini maadili yanaanzia kwenye familia zetu. Sisi kama wazee, ndio maana nikasema tukasimamie utamaduni wa pwani. Utamaduni wa pwani kuheshimiana, kusalimiana, kutembeleana, wadogo wakiona wakubwa huwapisha viti au kuwapokea mizigo. Hayo ndo maadili na utamaduni wa pwani. Ndio maana nimewaomba sasa wazee, hebu turudi kwenye jamii zetu. Kila mmoja ametoka maeneo tofauti tofauti, muwapashe habari na wazee wenzenu. Kwa Mheshimiwa DC ameomba sisi sasa tujipangie utaratibu wenyewe, tunasimamiaje maadili kwenye maeneo yetu. Nikasema hata sheria ndogo ndogo kule kwetu zimeundwa na wazee wanakaa. Kijana wako fulani amekuwa mlevi sana, kwa nini? Wanajiuliza, wanajiuliza, wanafanya maamuzi, huyu ale viboko. Vijana wanaitwa, fimbo zinaandaliwa, wanachapwa mbele ya wazee, watu wazima. Hizo ni sheria ndogo ndogo. Huku pwani hatuwezi kuzileta kwa sababu ya labda nature ya maeneo. Lakini kuita vijana na kukaa nao kuwaambia wewe umekuwa mlevi, hiyo na yenyewe ina madhara kweli kwa pwani? Haina madhara. Mnampa namna ya kujirekebisha na mifano. Kwa hiyo haya yatakuwa ni maadili ya kwanza kwanza kwenye jamii, lakini tuanze kwenye familia, tuje kwenye jamii tunazokaa. Kumfuata mwenyekiti wa kijiji kumwambia huyu kijana anafanya vurugu kila siku, huyu dada anajiuza, alafu unamwangalia mwenyekiti wa kijiji huna cha kumfanya. Hilo nalo linahitaji gharama, linahitaji hekima tu. Unajua sisi vijana sio kwamba hatuna akili. Kuna mwanafalsafa mmoja alikuwa anaongea anasema vijana wengine wana akili. Hata mimi ni kijana naweza nikawa na akili sana, nimesoma nini, nina akili, lakini akili ya kijana imechanganyika na upuuzi. Akili ya kijana inachanganyika na ujinga humo. Kinachosababisha wazee wanakuwa na busara ni kwamba akili yao unavyozidi kuzeeka ujinga unaondoka, akili inabaki piwa yenyewe. Sasa mtusaidie sisi vijana wenu ambao wengi ndio viongozi sasa hizi, akili zetu nzuri, lakini saa nyingine zimekaa na ujinga. Ya kwenu ujinga umeshaondoka, imebaki akili yenyewe. Mtusaidie kutukumbusha. Hapa tumezungumzia swala la madawa ya kulevya pia. Hili ni janga. Lakini tangu nije sijakaa sana, lakini kuna watu wako ndani mpaka sasa na kesi zao nafikiri zinaendelea. Ni kutoka Jojo Kibondo Walivyoshikwa tu nilimwambia OCD nataka niletee faili la siku wamefungwa ni lini. Na nasubiri siku ya hukumu. Nimewaambia mahakama mkitoa hukumu zile mnatoaga mtanifahamu kwamba na mimi ni mlezi wa baraza ya nidhamu ya mahakama za wilaya. Kwa hiyo mamlaka yangu ninaitumia vizuri kuhakikisha jamii inaishi vizuri. Tulifanya usaili hapa juzi, nimesisitiza elimu. Vijana pia waende shule. Tumefanya usaili wa magereza. Wamekuja watu kutoka Arusha, Dar es Salaam, kila mahali. Wanasema hapa Mafia ni rahisi kupata. Kwa nini ni rahisi kupata? Vijana wengi hawajaenda shule. Kwa hiyo wametoka mbali, wanawahi nafasi za Mafia. Sasa wakanikuta na mimi Mafia, niko Mafia, nikawaambia leo nafasi zote ni za aliyezaliwa Mafia na kukulia Mafia. Tumetoa nafasi 12 kwa watoto wa Mafia tu. Huo ndio mwelekeo wangu mimi. Nimetumwa kutumikia hii jamii, nahitaji kuitumikia kwa moyo. Mtoto wa shule amekamatwa, ametiwa mimba, kaenda polisi kaachiwa. Ndio maana nikasema mlango uko wazi. Sikaenda kaachiwa. Mtoto kuficha, mtoto akificha. Sisi kule kwetu binti akipata mimba nyumbani, mama yake ana kazi. Mama yake ana kazi. Kwa sababu baba ataleta fujo ya siku tatu, kama ni kupiga, kama ni kufukuza, umeleaje mtoto anapata mimba? Kwa nini mama, kwa nini sio mtoto? Leo hii sisi tunabana watoto tena wa kike. Tusibane watoto tena wa kike. Tuanze na mama zao.
Mtoto anapataje mimba mama upo? Ulishindwa kumlea mahali. Tukiona kwamba mtoto mwenyewe kichwa hakieleweki, kwa sababu tunazaa watoto wenye vichwa tofauti tofauti, itaeleweka. Lakini cha kwanza mama yake, wazee wale mama zao tuwakamate kwanza. Mtoto akipata mimba tuna wewe, ili mama waongee na watoto. Ndio maana ya malezi. Mkishaongea vizuri kina mama na watoto, mabinti zenu watajua namna ya kulea watoto wao. Lakini inapotokea changamoto ya namna hiyo hapa Pwani, mimi nilikuja nilitaka nichukue hatua fulani, nikaambia watu wana muhali, hautaki kumsema fulani. Hicho ndio kinachoua jamii yetu. Sisi wote ni ndugu na muhali unatuua. Kutokutaka lawama. Unakataa lawama ya nini? Ili usilaumiwe, mzuie ndugu yako asiingie kwenye lawama. Mtoto wa jirani yako amepata mimba, tunajua aliyempa ni mtoto kwa fulani. Wewe unajua, lakini badala ya kutoa taarifa unasema mimi bana atafungwa alafu itakuwa la kwangu. Tuna kesi, hukumu imetolewa, mtu kawekwa ndani, akaambiwa kata rufaa, akakata rufaa, wakarudi wakakaa, mlalamikaji akakurudi mahakamani mpaka leo, kwa ameachiwa. Sasa hili tatizo lipo kwetu pia. Kwa hiyo tujitahidi sisi wenyewe kutoa ushirikiano, tuwaambie ndugu zetu na vijana wetu tutoe ushirikiano kwa serikali. Hivi vyombo mahakama na polisi hivyo niachieni, lakini cha kwanza jamii itoe ushirikiano. Tukitoa ushirikiano, madanguro haya tunayafunga, mimba za watoto tutazicontrol, lakini hatuwezi control mimba kwa kutumia force ya polisi wala mahakama peke yake, hatuwezi. Ila tunaweza control kwa kutumia kufundisha vijana wetu maadili. Wakina mama walee vizuri mabinti zao. Na ukiona jirani hayupo, basi watoto walelee vizuri, ingilia, lea. Ukienda nchi kama ya Cuba, mwizi akaja kwako au mtu akaja kwako, mimi nimekuja kwa mzee nani? Mzee nani? Kimbao. Nimefika kwa mzee Kimbao, jirani yangu ni huyu. Alafu mimi sina vibali vya kukaa pale. Atakamatwa mzee Kimbao, atakamatwa mimi, atakamatwa na jirani kwa kutokusema kwamba umeona mtu anaingia kwenye ile nyumba. Hiyo ndio nchi ya Cuba ya kijamani, kisiwa kama hiki. Kwa hiyo swala la uhalifu halipo kwa sababu wewe ukiingia kwa mzee Kimbao tu pale, jirani anaenda kutoa taarifa serikali za mtaa, kuna jirani yangu amepokea mtu ambaye simjui, ni mgeni yuko pale. Basi tuna taarifa naye au anamfuata, taarifa zake ziko sahihi. Kwa hiyo control uhalifu kwa namna hiyo. Sasa na sisi tunapoona jamii inaharibika, tutoe taarifa za namna hiyo, tusifiche hao wahalifu wadogo wadogo.